Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama tayari ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwe na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika channel pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara kabisa unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa hili usiende kupita taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyo hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusearch au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikufikia. E bana, pia unaweza kuniandikia hapo kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo hapa Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mara matatu kwenye upande wa comment. Sasa tumerejea tena on air. Nadhani mnafahamu ubora wa timu ya mabingwa hapa Tanzania na imefanya vizuri kweli kweli katika swala zima la magori na kusifika. Hata msimu uliopita kombe la NBC walijaribu kulichukua, na sio walijaribu, walitia bidii kulichukua chini ya kocha mkuu hapa namzungumzia kocha Nabi akishirikiana moja kwa moja na kocha Kenzo. Mambo ni makubwa kweli kweli, mambo yamezidi kutaradadi katika hatua hapa na pale. Nadhani mnafahamu hata sajili zao zimekuwa kubwa. Nadhani hata sajili ya kwake Aziz Ki amesumbua sana katika swala zima la soka kipindi kile katika mwaka huu kama mwezi wa 7 hivi amesumbua sana katika mitandao ya kijamii. Hata sajili ya mwisho naizungumzia sajili kutoka ya Kisinda kutoka katika nchi ya wenzetu kule Kongo, na yenyewe imesumbua kwa kweli, ambapo sajili yake ilifanyika ndio sajili ya mwisho tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2022 saa 5:59 ilisumbua kweli na take over katika mitandao ya kijamii, na wengi wametamani kujua imekaaje, kwa sababu TFF walikataa, walisema kwamba asijiunge katika kikosi hicho kwa sababu waliambiwa kwamba watafute wachezaji wa kigeni 12 tu, lakini pia Yanga wakazidisha 13. Sasa kuzidisha kwao ndio wakajaribu kumtoa Kambore, na Kambore yupo kwa timu ya wana wa Uganda inaitwa kama I think ni Giant. Sasa of course hivi ndio Kisinda ndo wakaamua muweke katika timu ya wananchi ambayo imezaliwa mwaka 1935. Hizi ni propaganda za hapa na pale. Sasa tuende katika story trending ambayo ime happen this time around na imenifikia leo studio zangu za Winner Media. Mambo yanazidi ku happen this time around. Sasa leo bwana, nadhani mnafahamu story ambayo ya nyuma, lakini pia mnafahamu mpira ambao uliopita wa nyuma ulifanyika katika viwanja vya Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo ilikuwa ndani ya klabu bingwa barani Afrika. Bado inazidi kupamba moto, ambapo Yanga na Yanga Sports Club dhidi ya Al Hilal katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ndani ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo Yanga walitoka na goli moja, ambapo na wenyewe Al Hilal wakatoka na goli moja. Goli la Yanga lilikuwa ni goli la kwake Fiston Kalala Mayele kutoka nchi ya wana wa Kongo. Swala hili limezua gumzo sana na katika mitandao ya kijamii limekuwa likitake over like never before, na wengi wametamani kujua labda issue imekaaje, labda Yanga wana matamanio gani, kwa sababu wengi wametamani kujua marudiano yanafanyika lini. Marudiano yatafanyika tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2022, na kila mtu anangojea furaha itakaaje. Kumbuka mambo yanazidi kutaradadi katika mitandao ya kijamii na wengi wametamani kujua siri imekaaje. Kumbuka wengi wanasema kwamba marudiano yatafanyika katika uwanja wa Al Hilal kwa wana wa Sudani huko Al Hilal wenyewe, lakini pia wana ratiba imegeuzwa na chama cha mpira hapa Afrika, ambapo inaongozwa hapa, namzungumzia rais mwenyewe wa CAF, namzungumzia Patrice Motsepe. Amegeuza ratiba bwana. Ratiba ya marudiano itafanyika rasmi kabisa kwa Mkapa. Wamerudi tena kwa maana wana Sudani watarudi tena katika ardhi ya Tanzania tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2022 katika ardhi ya Tanzania. So watatua tarehe 15 katika ardhi ya Tanzania ili mradi kujiandaa na mazoezi na kwa ajili ya tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2022. Ndivyo ambavyo rais wa CAF anamzungumzia Patrice Motsepe amebadilisha kile ambacho watu wanadhania Wana wa Yanga chini ya rais wao, anamzungumzia Engineer Hersi. Upande wa Instagram anapenda kujiita Kamili_88. So ratiba imebadilishwa na wengi wametamani matamanio ya kukaa kuamini kwamba tenda Al Hilal. So Tanzania wote game mtaifuatilia katika uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Mechi ya marudiano kati ya mwana wa Jangwani, hapa namzungumzia Yanga ambaye amezaliwa mwaka 1935 dhidi ya amini na watu wa Al Hilal. So mechi itakuwa ni Al Hilal dhidi ya Yanga katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ratiba ishakwisha kubadilishwa kwa maana kama saa ilikuwa inaenda mbele, saa imerudishwa nyuma katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, atakichapa ndani ya Al Hilal dhidi ya Yanga katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Hii ni ndani ya klabu bingwa barani Afrika, huku Yanga hatua ya kwanza ilikuwa na goli 1-1, ambapo Yanga alikuwa na moja, lakini pia Al Hilal ilikuwa na moja. Goli ambalo limefungwa likazua gumzo ni goli la Fiston Kalala Mayele ambalo limezua gumzo kweli katika mitandao ya kijamii na wengi wametamani kujua issue imekaaje. Kama nadhani imefuatia game, by the way, goli la Fiston lilikataliwa live live na refa. So swala kali limezua gumzo na mambo yakazidi kuendelea. Ndivyo ambavyo Fiston amejizolea umaarufu mkubwa na wengi wametamani kujua siri yake imekaaje dhidi ya ufungaji wa magoli na kutambulika kuwa ni mmoja kati ya mchezaji bora hapa Afrika. Na Patrice Motsepe ambaye ni rais wao, rais wetu kwa maana, ametuambia swala hili, anafurahi the way Fiston Kalala Mayele the way ufungaji wake wa magoli. Ndivyo ambavyo mechi ya marudiano itafanyika hapa Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin William Mkapa tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2022. So kaeni chonjo, mshtue babu, bibi, mjomba, shangazi, mkaangalie mechi ambayo marudiano ratiba imeshakwisha kugeuzwa.